Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya kipelelezi inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa pili. Inaletwa kwako na kwangu sauti nyororo kabisa ya Leila Timboya, simulizi ya kipelelezi na kijasusi. Simulizi hii ni ya kukata na shoka. Kama basi haujapata nafasi ya kusikiliza simulizi hile season 1, Kikosi cha Pili season 1, basi unaweza kwenda kwenye channel zetu ukasikiliza hapo, alafu ukaja kuendelea na msimu huu wa pili ukiwa unaelekea mwishoni kabisa. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Haji alimwachia yule kijana ambaye alikuwa akimpiga kule, walikuwa wanamfukuzia, na kumpiga teke la hasira. Ajabu ni kwamba Haji hakuwa peke yake. Tayari watu walishamzunguka na kumshangaa. Haji alijichanganya na watu hao waliokuwa wakimpigia kelele za shangwe, huku Haji akiwashangaa kwa kuwa dakika moja chache zilizopita walikuwa wanakimbia kwa hofu, lakini hawataki kupitwa. Walitaka kushuhudia vita iliyowakimbiza magengeni mwao. Haji alitikisa vichwa vyao. Hii ndio daa. Haji alitaka kurejea kwa Kamishna Zenge wa Zenge Posta. Alichukua simu yake na kupiga, lakini haikupokelewa. Alirudia mara tatu, jibu likawa lile lile. Hiyo haikuwa ishara nzuri. Tangu amfahamu Zenge wa Zenge ni zaidi ya miaka 10 na hajawahi kuacha kupokea simu ya vijana wake, hata akiwa na kikao na rais. Wakati yeye akiwaza hayo, Kamishna Zenge wa Zenge alikuwa kwenye maswahibu mazito. Ilikuwa ni baada ya kupokea simu ya wito wa Ikulu kuonana na rais. Alifunga ofisi yake na kwenda kwenye ofisi ya kaimu wake na kumwachia maagizo ya kazi, kisha akatoka na kuingia kwenye kambarau, yani lifti, na kushuka chini ya jengo. Alifika kwenye maegesho ya magari yaliyokuwa ndani ya ghorofa lile. Kisha alipanda kwenye gari yake na kumpigia dereva wake aliyekuwa anakunywa chai kwenye mgahawa ulio ndani ya ghorofa. Alisubiri kidogo, kisha dereva wake alifika na kuingia, kisha walianza safari. Wakati wanaikamata barabara, dereva alimwambia kamishna walikuwa wanafuatwa na gari jeusi nyuma yao. Kamishna alitazama na kushuhudia nyuma yao. Tumia ujuzi wako kuliacha matatani, kisha niwape taarifa vijana walifungie kazi, kamishna alimwambia dereva. Licha ya kujitahidi kuliacha, lakini hakufanikiwa. Kila kona aliyopita na lenyewe likawa nyuma. Walifika sehemu iliyokuwa na mataa na gari za upande wao zilikuwa zimezuiliwa kutembea na kuruhusu magari ya upande mwingine kutembea. Wakiwa wanangojea taa ziruhusu, mara likatokea tukio ambalo hawakulitarajia. Walishuka watu watatu kwenye gari lile lililokuwa nyuma yao. Walianza kuwashambulia kwa risasi na kulichakaza vibaya kwa kupasua vioo kila upande. Dereva alipoona hana ujanja, akaamua kumsukuma Zenge wa Zenge aliyekuwa anajitahidi kuufungua mkanda ili apambane. Dereva alimsukuma na kujikuta akijipigiza kwenye dashboard ya gari na kupoteza fahamu. Lakini lengo la dereva lilifanikiwa, kwani alijikinga yeye na kukutwa na risasi zote zilizokuwa zinamuelekea Zenge wa Zenge. Dereva alikufa pale pale. Bado risasi zikimwingia na baadhi zilienda kumshambulia Zenge wa Zenge aliyekuwa amepoteza fahamu. Wavamizi walijua wamemaliza kazi yao, walipanda gari lao na kuliondoa kwa kasi eneo lile. Wasamaria wema walifika baada ya kadhia ile na kuwanasua wahanga wa tukio lile, kisha waliwawaisha hospitali Kamishna Zenge wa Zenge ambaye alikuwa bado anapumua kwa mbali sana. Habari hizi zilimkuta Haji Makame akiwa kwenye daladala akitoka makumbusho. Alitumiwa ujumbe na mmoja wa vijana wa kitengo kile cha siri. Aliambiwa mahali ambapo shambulizi lilitokea. Alishuka Komakoma, kisha akachukua bodaboda iweze kumfikisha maeneo ya Moroko.
Alipofika Moroko alishuka na kumlipa dereva wake, kisha akajichanganya kwenye mitaa ya hayo maeneo. Alivuka mtaa wa kwanza, kisha aliingia mtaa wa pili. Alitembea kidogo na kuingia kwenye nyumba moja kuukuu, na haikuonekana kufanyiwa ukarabati wowote ule, tofauti na ubovu wake kwa nje. Ndani nyumba ni nzuri na ya kuvutia. Alipofika ndani alipokelewa na binti wa miaka 15. Umeshatoka shule? Leo nimeamua kupumzika. Kila siku nitashindwa kuchuja zuri na baya. Binti alijibu hivyo. Yeyote aliyekuja hapa? Hakuna mtu. Niko peke yangu siku zote na hii nyumba ya urithi. Haji alicheka kidogo kwa majibu ya binti yule. Okay. Babu yako yuko koma nyumba ya uzima. Wajinga walimgeuza swala leo. Ase, ndio maana nilijua ujio wako sio bure hapa. Vipi, chumba kipo sawa? Kipo makini muda wote, unakaribishwa kukiendea. Haji alisimama kisha alitembea kuelekea kwenye chumba kimoja kilichokuwa kushoto mwa sebule. Binti yule naye alimfuata kwa nyuma. Walienda kuishia kwenye kabati kubwa la nguo. Binti alitangulia kisha alivuta nguo mbili na kutengeneza ujia mwembamba wa kupitisha umbo lake, kisha alitoa nguo nyingine na kubaki na ukuta. Alipopapasa kona moja ya kabati na pale ukutani kulitoa alama za kiganja, kisha akaweka kiganja chake na ukasikika mlio wa mlango kufunguka. Tayari, nenda uendelee na sherehe yako. Muda ukifika na wewe utaalikwa kwenye hizi ligi. Binti alicheka huku akiondoka ndani ya chumba kile. Haji alipita kwenye kabati lile kubwa na akatokea kwenye chumba kingine nadhifu na kilichotulia sana. Ndani kulikuwa na kompyuta 6 na zote zilikuwa zimewashwa. Kompyuta 3 zilikuwa zinaonyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Alifuata kompyuta moja na kukaa kwenye kiti kilichokuwa pale, kisha alibonyeza kicharazo na punde zilionekana picha kwenye eneo lilipotokea shambulizi la kukusudia kumuua Kamishna Zenge wa Zenge. Alikuza picha lakini hakufanikiwa kuona wale jamaa walioshambulia kwa kuwa walifunika nyuso zao. Lakini aliweza kuzisoma namba za gari na hilo ndilo alilolihitaji. Alipozinakili alihamia kwenye kompyuta nyingine, aliziweka zile namba na aliletewa jina la mmiliki wa gari ile. Either True. Alijiuliza bila kupata jibu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mmiliki wa gari ndiye alikuwa anamfahamu. Mmiliki wa gari alikuwa ni kampuni ya vipuri na vifaa vya magari. Ilikuwa ni kampuni ya True Motors. True Motors iliwahi kuingia ubia na serikali kuzibadili na kuzipa spare gari zote za Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini baadaye iliingia kwenye kashfa kubwa ya utakatishaji fedha na uhujumu uchumi, na ndipo mkataba ulipositishwa na kampuni kuchukuliwa hatua. Licha ya kuchukuliwa hatua, lakini ilikuwa bado inaendelea kufanya kazi na baadhi ya kampuni na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali. Na mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp. Bila kusahau, hii ni mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Unaweza kumpata kwa kodi hizo hapo. Wazo moja lilipita kichwani mwake, hakuwahi kulijua jina halisi la mmiliki wa kampuni ile. Alirukia kwenye meza nyingine ya kompyuta na kuanza kutafuta mmiliki wa kampuni ya True Motors. Hapo tena alipigwa na butwaa. Mmiliki wake alifahamika vyema kabisa, ni mwanasiasa mkongwe aliyejizolea umaarufu mkubwa miaka ya nyuma kwa kukihama chama tawala na kuanzisha chama chake na kuleta upinzani mkubwa sana. Lakini lililomshangaza zaidi ni ubia wa wamiliki wa kampuni ile. Mmiliki mmoja alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Uganda.
Hakukuwa na ubaya katika mashirikiano yao, lakini tabia za waziri wa Uganda zilifahamika vyema na zilikuwa ni za kutia shaka. Alikuwa ni mtu wa visasi na alipenda mali za nyuma ya mgongo. Raia wengi walalamika juu ya utendaji kazi wake, lakini hakuwahi kuchukuliwa hatua zozote. Urafiki wa watu hawa sasa ulikuwa na mashaka, lakini ulitia shaka zaidi kwa kuwa uliingia hadi kwenye mizizi ya jeshi na kupelekea kutokea sintofahamu na kuondolewa uhai wa baadhi ya watu wasio na hatia. Haji Makame aliondoka ndani ya chumba kile, kisha alienda sebleni na kumkuta msichana akichezea simu yake. Kwa hiyo huendi kumsabai babu yako? Haji alimsaili. Nitaenda usiku. Anaweza kuamka kwa pillow talk. Haji alibaki kucheka tu. Soma kwanza, achana na pillow talk mtoto. Haji akujibiwa, naye akaaga kisha akaondoka. Nyumba ile ilikuwa ni nyumba ya siri ya idara ile, na yule msichana alikuwa anahudumu pale na kuitunza, na watu wengi walijua ni yatima na ile ni nyumba ya urithi. Lakini sivyo, ilikuwa ni nyumba ya usalama, na yule msichana alikuwa ni mwanausalama ambaye bado alikuwa anasoma sekondari, na hakuna mtu aliyejua historia yake zaidi ya Zedi Wimba aliyetoka naye Makete, Iringa. Haji hakuhitaji kwenda hospitali kumuona Kamishna Zenge wa Zenge, bali alihitaji kwenda kwenye ofisi za True Motors, na huko angelijua hatua gani achukue, lakini aliamini pale ndipo mchezo unapoanzia. Haji alipanda taksi hadi Kawe. Alishuka na kwenda kupita karibu na ofisi za True Motors. Kisha alienda kukaa kwenye mgahawa ulioko kando na ofisi zile. Alipokaa, mhudumu alimfuata na kumsikiliza. Aliagiza vibanzi na sharubati. Macho yake yaliishia mlangoni mwa ofisi ile, na kila funda moja alikuwa ananyanyua uso wake na kutizama huko. Akiwa mwishoni mwa kikombe, gari moja lilisimama getini, na sekunde chache baadaye aliona geti likifunguliwa na gari ile kuingia. Kutokea pale alipokuwa, aliweza kuona ndani ya ua wa ofisi zile kuwa kulikuwa na ukuta mfupi uliomwezesha kila mtu kuona mabango ya kampuni ile. Gari ile ilienda kusimama kando ya lango la kuingia ndani ya ofisi. Kisha alishuka mtu mmoja aliyekuwa amevalia traki za bluu. Mtu yule alikuwa anachechemea. Mtu yule alipitiliza moja kwa moja hadi ofisini. Haji alijiwa na hisia mbaya juu ya mtu yule. Kisha aliwaza kufanya jambo moja ambalo lingezua kitu kingine asichokijua, ila aliamini kitakuwa na manufaa upande wake. Alisimama na kuelekea kwenye geti la kuingilia, ambapo aliweza kuomba kuingia, na aliporuhusiwa aliandikisha jina lake na kupewa kadi ya utambulisho awapo ofisini. Aliingia na kukutana na mhudumu wa mapokezi, kisha aliomba kuonana na meneja. Meneja na mtu mwingine, hivyo subiri ama rejea kesho kwa kuwa na muda unakaribia kuisha. Yule binti alimwambia hivyo Haji. Ni muhimu kuonana naye leo, maana kesho na mzigo nahitaji kuifanyia kazi. Haji alidanganya. Kwani nawe unaenda kupokea mzigo kupitia True Motors? Haji alitabasamu kidogo, kisha alitafuta jibu la kuendana na swali lile. Ndio, na hapa nimekuja kujua utaratibu ukoje. Utaratibu upo hivi: hamtaruhusiwa kuwepo wakati wa upakiaji na upakuaji mizigo. Badala yake natakiwa mfike kesho ili kujua utaratibu umekwendaje, na mtapewa utaratibu wa kupewa mizigo yenu. Basi sawa, nashukuru sana. Alishukuru na kuaga. Haji alirudi ndani ya ule mgahawa, kisha aliagiza sharubati nyingine. Akili yake iliwaza machache kuhusu taarifa ya kuwepo na upakuaji wa mizigo ndani ya bandari, na wenye mizigo hawatakiwi kuwepo. Kwa nini? Hilo hakulijua. Lakini pia aligundua ni kampuni ambayo bado inapitisha bidhaa isivyo halali, na ile kesi ya uhujumu uchumi haikuwahi kuwa funzo kwao.
Akiwa bado anawaza hayo, yule jamaa aliyekuwa anachechemea alitoka ofisini, na wakati huo sura yake ilionekana. Alikuwa ni dereva wa Meja Jenerali Maka Magwata. Kwa nini anachechemea? Hilo hakuna aliyelijua. Akiwa bado anamwaza yule jamaa, alipanda gari yake na kuanza kuondoka pale. Haraka Haji alisimama, alikimbia kuelekea karibu na geti la kutokea, ambapo alifanikiwa kutoa kidude kidogo na kukirusha kwenye gari kikanasa, na yeye akawasha saa yake na kutafuta usafiri wa bodaboda kuwahi kando ya jengo la Airtel kulikokuwa kumeachwa gari lingine kwa ajili ya matumizi yake baada ya lile la mwanzo kulipuliwa na bomu. Alipofika alikuta gari lilikuwa limeegeshwa kando ya duka moja la simu. Haji kuuliza mtu wala kusabahi mtu. Alipanda kwenye gari na kuondoka kwa kasi eneo lile, huku akiwa makini na mshale wa saa yake uliokuwa unasoma mienendo ya safari ya dereva wa Meja Jenerali Maka Magwata. Haji Makame alienda kuishia kwenye nyumba moja nzuri katikati ya makazi ya watu kando ya shule ya Ilala. Kulikuwa na geti zuri na ukuta mrefu kwenye nyumba ile. Haji Makame aliegesha gari yake kando ya shule, kisha alishuka na kurudi hadi nyuma ya nyumba ile ambako kulikuwa na kichochoro kisichopitisha watu wengi. Kichochoro kile kilikuwa kimetenganisha kuta mbili. Haji alidandia kuta zile na kuzitumia kama ngazi kwa kuzikanyaga huku na huku. Alipanda kwa kasi kubwa, kisha aliangalia ndani ya ua wa dereva. Kulikuwa kimya tu na tulivu. Aliudaka ukuta wake, kisha alidondokea ndani kama paka bila kupiga kelele. Bado mishale ya saa yake ilikuwa inaonyesha mlengwa wake yuko hapo, hajatoka. Alikimbia kwa kuinama na kwenda kuchutama kando ya kichaka cha maua, sehemu aliyoweza kuona kila tukio lilokuwa linaendelea upande wa mbele. Kwenye banda la magari, Haji aliona gari ile iliyokuwa ikiingia kwenye ofisi za True Motors. Lakini pia kulikuwa na gari nyingine mbili za bei mbaya. Gari zile zilikuwa ni kama zilizokuwa nyumbani kwa Meja General Maka Magwata. Gari ambazo zilitengenezwa maalum kwa kutopitisha risasi wala kulipuliwa na aina yeyote ya kilipuzi kutokea nje. Haji alitikisa kichwa, kisha aliona mawazo yake yakiwa sahihi kumtilia shaka dereva wa Maka Magwata. Akiwa bado ametulia pale, aliona dereva yule akitoka akiwa na mkoba wa kiofisi, huku akiwa amebadilisha mavazi na kuvaa mavazi ya kijeshi ambako alikuwa na nyota mbili mabegani mwake. Hiyo ilimaanisha alikuwa ni ruteni. Alienda kufungua geti na wakati huo huo Haji aliruka kwa kasi na kutoka pale kichakani, kisha alienda kujibanza nyuma ya gari ya dereva yule. Punde alisikia hatua za dereva yule, naye akajiweka tayari kwa kuweka sawa bastola yake. Dereva alivuta mlango ili aingie. Mara hiyo alisikia nyayo za mtu kando yake. Ni nani? Ni kipi kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili upate kujua ni kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya nikikuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi na unaweza kutupata katika kurasa zote za kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, elimu na burudani. Kama wewe ulikosa kusikiliza msimu wa kwanza, basi unaweza kuingia kwenye kurasa zetu na ukasikiliza msimu wa kwanza wa simulizi hii, kisha ukaja kuendelea na msimu wa pili, na imani utaelimika na kuburudika kwenye kisa hiki cha kukata na shoka cha kipelelezi na kijasusi, mapigano kwa mbali na mission kabambe kabisa. Naamini utaburudika mpenzi msikilizaji. Asante wewe ambaye umenipa sikio lako kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapotamatisha simulizi hii.